Habari za leo mabibi na mabwana, popote pale mlipo, muda huu ni usiku kwa upande wa Tanzania na duniani kote, muda unatofautiana. Kama RSA Tanzania tunajaribu kuwaletea elimu ya moja kwa moja kupitia Facebook Live. Naam, mada ya leo tutakayoizungumzia itahusu bima. Itahusu bima. Habari za jioni mabibi na mabwana, popote pale mlipo. Kutoka RSA Tanzania tunawaletea elimu kuhusiana na swala la bima. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba elimu inawafikia pale mlipo. Tumekuwa tukitoa elimu kwa muda sasa kwa kupitia group page yetu ya Facebook, lakini pia kupitia group zetu za WhatsApp. Sasa imefika wakati tuweze kuelezana labda kwa kupitia video ili tuweze kuelewa masuala mbalimbali yanayohusu usalama barabarani. Karibuni sana. Naam. Sasa tunachozungumza leo, tunataka kuzungumzia swala zima la bima. Bima, na bima hii tunazungumzia mashtaka yanayoweza kuendeshwa itakapotokea kwamba ajali imetokea. Na hapa tunajaribu kujibu swali la mmoja wa mabalozi wa usalama barabarani ambao waliuliza kwamba ikiwa dereva amesababisha ajali na nani anayemshtaki, na je, nini haki ya majeruhi au marehemu ambaye amefariki kutokana na ile ajali. Sasa katika hili inaweza ikatokea dereva akajiuliza swali, kwa nini nimeshtakiwa polisi lakini baadaye tena nikaletewa summons nyingine nikashtakiwa kwa makosa, nikaambiwa kwamba kuna kesi imefunguliwa ya madai labda katika mahakama fulani wakati nimeshalipa faini, au kama ni kifungo cha mwaka mmoja au miaka miwili nimeshakitumikia tayari. Sasa basi tuseme tu kwa kuanzia kwamba kuna mashtaka ya aina mbili. Inapotokea ajali yoyote ile, kunakuwa kuna mashtaka ya aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni mashtaka tunaita ni mashtaka ya kitrafiki, kwa maana ya kwamba dereva anapokuwa yuko barabarani anaongozwa na sheria ya usalama barabarani sura ya 168. Kwa anakuwa na mashtaka ya kitrafiki kwa maana ya kwamba amevunja sheria za usalama barabarani. Baada ya kuvunja sheria za usalama barabarani ndio amesababisha ajali. Ajali ile ilipoweza kutokea, ina maana polisi wamemkamata. Wakishamkamata huyu dereva, ina maana wanamfungulia mashtaka na kumfikisha mahakamani. Kule mahakamani atajitetea, na akishajitetea kule mahakamani, ina maana mahakama itapima kuona kwamba je, hili kosa huyu dereva alilifanya au hakulifanya. Itakapodhibitiwa kwamba dereva alizembea au alifanya kosa husika, moja kwa moja ina maana kwamba mahakama itamtia hatiani. Sasa matokeo ya kumtia hatiani ni aidha kulipa faini au kama sio kulipa faini, ina maana kwenda jela, ndio itakuwa adhabu yake. Sasa hilo likishaisha, hilo la mahakamani likishaisha, ina maana linalofuata sasa ni wale ndugu wa aidha marehemu au yule majeruhi ambaye aliathirika na ile ajali kwenda polisi kuchukua nakala zile za zinazotakiwa, police form ambazo huwa zinatolewa kwa ajili ya kusema kwamba kulikuwa kuna ajali, ajali ilichunguzwa, jalada likapelekwa mahakamani na ile kesi imeishaje, ikiwemo hukumu iliyotolewa kwa dhidi ya yule dereva ambaye alifanya lile kosa. Akishachukua hizi nyaraka, ina maana baada ya kuchukua hizi nyaraka hapa atakuwa na machaguo mawili. Chaguo la kwanza ni kusema aende kwenye kampuni ya bima iliyokuwa imekatia lile gari, kwa maana ya kwamba wamelikinga lile gari alilopata ajali. Kwa akienda kwenye kampuni ya bima na zile nyaraka kule, kama kutakuwa hakuna tatizo lolote atalipwa. Maanake hapa tunamzungumzia abiria kama majeruhi au tunamzungumzia ndugu wa marehemu ambaye alikuwa ni abiria kwenye lile gari. Kwa hiyo kampuni ya bima italipa. Lakini inaweza yakatokea mazingira ambapo sasa kampuni ya bima inasema kwamba sisi hatumtambui huyu mtu aliyesababisha ajali kama mteja wetu, hatukuwahi kumkatia bima. Inawezekana huko nyuma alikuwa mteja wao, lakini ile bima hakuendelea kurenew. Au inawezekana kabisa kwamba ile stika ambayo ameweka kwenye kioo ni fake. Sasa katika mazingira kama haya, ina maana kampuni ya bima itakataa kulipa. Ikikataa kulipa, je, nini ambacho kitakuwa ni nafuu au haki ya huyu mtu ambaye ameumia au amejeruhiwa kwenye ajali ataipata wapi? Sheria haimwachi huyu mtu bila nafuu yoyote. Sheria inamuelekeza huyu mtu kwamba aende mahakamani. Kwa atakapoenda mahakamani, ina maana atapeleka mashtaka. Na haya mashtaka yatakuwa dhidi ya nani? Haya mashtaka yatakuwa dhidi ya dereva kama mshtakiwa namba 1, dereva aliyekuwa anaendesha gari ile wakati ule ajali inatokea, endapo huyu dereva yupo hai. Lakini mshtakiwa namba 2 atakuwa ni mmiliki wa ile gari. Kwa hiyo washtakiwa wote wawili watasomewa mashtaka. Kwa hiyo na haya ni mashtaka ya madai sasa tuna ambao sipendi kuyaita mashtaka kwa sababu neno mashtaka mara nyingi linaleta ujinai jinai. Ni madai. Kwa hiyo atakuwa ni madai ya fidia dhidi ya mmiliki. Kwa hiyo mwenendo wa kesi utaenda, ushahidi utatolewa, mahakama itakuja kuona iwapo hawa watu wanawajibika kisheria, kwa maana ya kwamba wana makosa. Sasa iwapo itathibitika kwamba sasa ushahidi uliotolewa unajitosheleza, kwa dereva atakutwa na hatia na mmiliki atakutwa na hatia kumsababishia majeraha au madhara yule mtu ambaye alikuwa anadai, ambaye ni mdai, mahakama itatoa amri ya kulipa. Sasa hii amri ya kulipa fidia kulingana na yule alivyoomba madai yake ya fidia, inawezekana ameomba kulipwa milioni 20, milioni 30, kiasi chochote kile. Mwisho wa siku atakayelipa ni huyu mmiliki. Sasa mmiliki endapo ana uhakika kwamba gari yake ile ilikuwa imekatiwa bima, wakati ule kesi inaendelea, ataomba kampuni ya bima nayo iunganishwe kwenye ile kesi. Kuna kitu kinaitwa third party procedure. Ataomba iunganishwe kwenye ile kesi. Kwa hiyo endapo atatakiwa yeye kulipa zile fidia, gharama zile pamoja na madai mengine ambayo yametolewa na mdai. Kwa hiyo badala ya kulipa yeye toka mfukoni mwake, kampuni ya bima italipa. Lakini itakapotokea kwamba kama tulivyoeleza hapo awali kwamba kampuni ya bima haikuwa mteja wake, yani haikuwahi kuikatia bima hiyo gari, na maana hili deni zima, huu mzigo mzima unabaki chini ya nani? Ya mmiliki. Kwa dereva, unaona dereva atakuwa ameshtakiwa mara mbili. Dereva atakuwa ameshtakiwa kijinai, kitrafiki kule kwenye kesi yake ile ambayo alichukuliwa na polisi akawekwa ndani, baada ya hapo akapelekwa mahakamani, aidha akatumikia kifungo au akalipa faini. Ile amemalizana na jamhuri. Sasa anakuwa amebaki kwenye kesi ya pili ambayo hajamalizana na majeruhi wale wa ile ajali. Sasa huku, kwa hiyo kuna tuseme sasa kesi ya jinai imeisha, sasa kesi ya madai. Kwa hiyo kesi ya pili ni kesi ya madai. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwa nini unaweza kuona dereva anashtakiwa mara mbili.
Na yeye anaweza kushangaa, mbona kesi yangu mimi ilishaisha, mbona nilishatumikia adhabu, mbona mimi nilishamaliza kila kitu. Na huyu mmiliki kusema kweli, dereva anaweza kutoa hoja kwamba kwa nini mmiliki asishtakiwe yeye peke yake, lakini anaweza kusema kwamba hapana, kikanuni za kisheria ni kwamba hatuwezi kumshtaki mmiliki bila kuwepo mtenda kosa, na ndio maana wanaunganishwa wote wawili, mmoja anakuwa mshtakiwa namba moja aliyetenda kile kitendo na yule aliyemtuma kufanya ile kazi ya kuendesha gari. Kwa maana ya kwamba usipomshtaki dereva, huyu mmiliki anaweza kuja kukataa akasema mimi sikuwa na dereva, mimi simjui, mimi sihusiki na kitu chochote, na ndio maana lazima huyu awepo na huyu awepo ili kesi iende vizuri. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Na kisheria za madhara ni kwamba mtu mwenye mfuko mnene mara nyingi anakuwa ni mmiliki, ndio mwenye uwezo, na sheria ndio mara nyingi inamfuata yeye, ndio anayetakiwa kulipa hizo fidia. Kwa mwisho wa siku mmiliki hawezi kusema unajua mimi sihusiki, swala alikuwa anahusika dereva mwenyewe, mimi sihusiki. Hapana, hawezi kusema hivyo kwa sababu yeye dereva alichokuwa anafanya, kila alichokuwa anafanya alikuwa anafanya kwa niaba ya mmiliki. Kama alikuwa anaenda safari Dar es Salaam Morogoro, ina maana kuendesha gari kwenda na kurudi, faida au fedha yote iliyokuwa inakusanywa pale ilikuwa ni kwa faida ya nani? Kwa faida ya mmiliki. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo ndio maana mmiliki na dereva wote wanashtakiwa kwa pamoja. Na ukisoma kifungu cha 77 cha sheria ya tafsiri za sheria kiko wazi kuhusiana na kwamba kwa nini wakala au mmiliki anaweza kushtakiwa kwa matendo, mkuu au mwajiri anaweza kushtakiwa kwa matendo ambayo yalifanyika na wakala wake au mfanyakazi wake. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha live kutoka RSA Tanzania ambacho kimeletwa kwako na mkurugenzi wa elimu, habari na mawasiliano kutokea hapa nchini Uholanzi. Kama kuna swali lolote, basi nadhani tutaendelea kujibishana hayo maswali kupitia comments zenu mtakazokuwa mnazitoa. Lakini leo ikiwa kama ndio siku ya kwanza ya kujaribu kutoa elimu live kupitia page yetu ya group page yetu ya RSA Tanzania Facebook, basi unaweza kutoa maoni kutueleza kwamba ni kwa kiasi gani njia hii inaweza ikawa mwafaka katika kuwaelimisha, ukiacha maandishi marefu ambayo tunakuwa tunawapa siku zote. Ni matumaini yetu kwamba mtakuwa mmefurahia kupata elimu hii kuhusiana na bima, na nawatakia utazamaji mwema na uelimikaji. Endeleeni kutufuatilia katika peji yetu ya Facebook, toeni maoni, lakini pia tufuatilieni katika Instagram, Twitter, na wale ambao wako WhatsApp waendelee kushiriki mijadala kule WhatsApp. Tunasema usalama barabarani ni jukumu letu sote. Asanteni sana.